Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbele yako hii ni barabara ya Matomondo Mlale ambayo yenye urefu wa kilomita 23. Barabara hii inajengwa na mkandarasi BR and Associates Limited kwa mkataba wa miezi 8, ambapo hii kazi ilianza tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022 na inatarajiwa kukamilika tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii ilisanifiwa na makao makuu chini ya usimamizi wa mradi huu ambaye ni Injinia Wahabu Yahaya Mzungu. Hadi sasa mkandarasi ameshatekeleza kazi zifuatazo ambayo ni kusafisha eneo la urefu wa barabara, kuondoa udongo mbaya wenye urefu wa kilomita 3.5 ambayo sehemu hii ndio inawekwa lami, na kuondoa makalavati mistari 33, kuweka tabaka tatu za udongo, kuleta makalavati yenye kipenyo milimita 600 na milimita 900, ambayo hizi milimita 600 ni kwa ajili ya wapitaji kwa miguu, na kokoto ambazo zilizopo sasa ni kubiki mita 360, mchanga kubiki mita 360 pamoja na mifuko 600. Hadi sasa mkandarasi yupo ufanyaji wa kazi ni 65% ya utekelezaji.
Barabara hii ilikuwa na shida kubwa wakati wa mvua ikinyesha, matope, lakini sasa inaenda kufungua uchumi wa wananchi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake huo, lakini tukiwa hapa tena tumepata taarifa nyingine kwamba Mheshimiwa ametoa tena bilioni 1 ya kuongeza tena kilomita nyingine. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ni wajibu wetu sisi kama wataalamu kuhakikisha tusimamie miradi kwanza ishe kwa wakati, na sio tu kuisha kwa wakati na kwa kiwango kinachotakiwa. Vitu vyote vinavyotakiwa kuwepo vya kiutaalamu engineer, tuhakikishe kweli mitaro inakuwepo, lakini ile mitaro tena isiende kuleta mafuriko kwa wananchi. Tuiongoze, tuongee na wananchi na viongozi na Mheshimiwa DC upo. Tumekuwa na shida kwenye drainage system. Barabara nyingi hazina drainage system kwa sababu wananchi ukitaka kupita wanalalamika, mnaniletea maji, lakini tukiwashirikisha na uhakika hili jambo litakwenda vizuri. Tutunze wananchi, tuendelee kusimamia na kutunza. Hii miradi ni ya kwetu, miundombinu ni ya kwetu. Kwa hiyo tuilinde hii miundombinu. Tukishailinda itatufaidisha sisi wenyewe, sisi pamoja na vizazi vyetu. Kwa hiyo engineer, endelea kusimamia na mkandarasi kweli ratiba ile iliyosema iishe kwa muda, kwa sababu isipoisha kwa muda tatizo letu bado litakuwa lijaondoka, na hata sisi kuja kuangalia tutakuwa tunajidanganya, na sisi hatutaki kudanganya. Zingatia kile ulichosema, hiyo tarehe uliyosema nitapita mwenyewe na sitakuja na wewe, nitakuja peke yangu, najua nitakapopita, ili kuhakikisha ipo barabara au yalikuwa ni maneno kwenye makaratasi. Sasa hivi muda wa makaratasi umeisha, yaani vitu vyote vinatakiwa vikae kwenye akili zetu na utekelezaji.
Nashukuru sana, hatukutegemea. Mimi ndio saizi, yani mambo ya lami wameanza kuyaongea toka muda mrefu, lakini wala mimi nitegemea saizi mpaka nitakufa sitaona lolote lile, lakini nashukuru mpaka sasa hivi nina imani lami nitaiona. Naenda kulala kaburini, basi mambo ya lami mimi hata siyaoni, sitayaona.